Kama unadhani duniani umeona kila kitu, basi utakuwa unajiongopea, kwani kila siku yanaibuka mambo mapya, huku yapo ya zamani pia ambayo bado huyafahamu. Na karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media uweze kufahamu mambo hayo ni yapi. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii ni VOT Media. Katika ulimwengu ni nadra sana kukutana na wanyama wenye ulemavu ama udumavu, japo wapo lakini si wengi. Kama hujawahi kuona mnyama mwenye udumavu, basi fahamu kuwa amewahi kutokea ng'ombe mfupi zaidi duniani aitwaye Rani kutoka Bangladesh, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa baada ya video na picha zake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hadi kupelekea aingie katika kitabu cha rekodi cha dunia Guinness kama ng'ombe mfupi zaidi duniani. Ufupi wa ng'ombe huyo unatajwa kuwa na urefu wa sentimita 51 na uzito wa kilogramu 26. Rani, kutokana na umbile lake akiwa na umri wa miaka 2, watu wengi walipendelea kwenda kumtazama na kushangaa maumbile yake yaliyokuwa yamevunja rekodi ya ng'ombe mfupi zaidi ambayo mwanzo ilishikiliwa na ng'ombe aitwaye Min Kiam kutoka nchini India ambaye ana urefu wa sentimita 61 na pointi 1. Hata hivyo, mmiliki wa ng'ombe huyo amewahi kueleza kuwa Rani alikuwa anaogopa ng'ombe wengine, hivyo ilimlazimu amweke tofauti na mifugo mingine. Ng'ombe huyo alifariki dunia tarehe 19 Agosti ya mwaka 2021 baada ya kuugua tumbo, kulingana na ripoti za ndani zilidai kuwa zilisababishwa na kula kupita kiasi na mkusanyiko wa gesi tumboni. Na hata baada ya kukimbizwa kwenye matibabu, madaktari wa mifugo hawakuweza kuokoa maisha yake. Tuambie kwenye comment wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na Rani, lakini pia usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.